A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alamatu fi'li al-amri, alama ya kitendo cha amri, wa binauhu, na hali yake. Walamma faraghtu min dhikri alamati al-madhi, nilipomaliza kuzielezea alama za kitendo cha madhi, wa hukmihi, na hukumu yake, wa bayani ma, na kubainisha vile vitendo vya madhi ambavyo ukhtulifa fihi minhu, pametofautiwa katika vitendo hivyo. Thannaitu, nikaanza tena kwa mara ya pili, bilkalami ala fi'li al-amri, kuizungumzia kitendo cha amri au kukizungumzia kitendo cha amri. Fadhakartu, nikasema, anna alamatahu lati yu'rafu biha, alama yake hiyo fi'lu amri ambayo inayojulikana, murakkabatun, inaundika, min majmu'in shay'aini, kutokana na mkusanyiko wa vitu viwili. Wahuma, vitu vyenyewe, kwanza dalalatuhu ala talabi, fi'lu amri ijulishe kutaka. Mbili, qabuluhu ya almukhataba, lakini pia ikubali kuungana na ye ya msemezwa. Wadhalika, na hilo, nahau qum, mfano wa neno qum. Fa innahu, neno hilo, dalu ala talabi, linajulisha kutaka, alqiyami, kule kusimama. Lakini pia wayakbalu ya almukhataba, na linakubali ye ya msemezwa. Taqulu idha amarta almar'ata, utasema utakapomwambia mwanamke, qumi, simama. Wakadhalika qu'ud, utasema waqudi. Wadhhab, wadhhabi. Qala Allahu ta'ala, fakuli, kula, washrabi, na kunywa, wakarri aina. Falau dallat alkalimatu ala talabi, laiti neno likijulisha talabu, walam taqbal ya almukhataba, na likawa halikubali ye ya msemezwa. Nahu swah, mfano wa neno swah, maana yake nyamaza, bimaana uskut. Wa mah, na mfano wa neno mah, bimaana ukfuf, jizuie. Au kabilat ya almukhataba, au neno likakubali ye ya msemezwa, walam tadulla ala talabi, lakini halikujulisha talabu. Nahwi, mfano, anti ya Hindu, wewe Hindi we, takumina wa taakulina, unasimama na unakula. Lam yakun fi'la amri, katika sura hizo tulizotaja nyuma haliwi tamko hilo ni kitendo cha amri. Thumma bayantu, kisha nikabainisha shekhe wangu, anna hukma fi'li al-amri, hukumu ya kitendo cha amri, fil asli, ya asili, albinau ala sukuni, ni kuwa kwake mabni wa sekne. Kadhrib wadhhab. Waqad yubna, na huja kitendo cha amri kuwa mabni ala hadfi akhirihi, kwa kuiondosha ile herufi yake ya mwisho. Wadhalika, na sura hiyo, in kana mu'talla, iwapo kitendo hicho kitakuwa kina illa mwishoni. Nahau ghus, mfano wa neno ughsu. Wakhsha, na neno wakhsha. Warmi. Wakad yubna, na wakati mwingine kitendo cha amri huja kikawa mabni ala hadfi nuni, kwa kuiondosha ile nuni. Wadhalika, na hilo, idha kana mustanidan, ikiwa kitendo hicho cha amri kimetegemezwa li alifi ithnaini, katika alifu ya wawili. Nahau quma, au wawi jamii, au kikiwa kimetegemezwa katika wau ya jamaa. Nahau qumu, au ya mukhataba, au kikiwa kimetegemezwa katika ye ya msemezwa. Nahau qumi. Fahadhihi thalathatu ahwali, basi Hali hizi ni hali tatu lil amri aidha, ya kitendo cha amri vile vile. Kama anna lilmadhi thalathata ahwali, kama kilivyokuwa kina kitendo cha madhi hali tatu. Walamma kana ba'dhu kalimati al-amri mukhtalafan fihi, na zama palipokuwa katika baadhi ya maneno ya amri kuna ambayo pametofautiwa katika maneno hayo. Hal huwa fi'lun au ismun, je hayo ni maneno, je hayo ni vitendo au ni jina? Nabahtu alaihi, nikatoa angalizo katika maneno hayo. Kama fa'altu, kama nilivyofanya, mithla dhalika, mfano wa hilo, fil fi'li almadhi, katika kitendo cha madhi. Wa huwa, na maneno yenyewe, thalathatu, ni haya matatu: halumma wa hati wa ta'ala. Fa amma halumma, ama halumma, fakhtalafa fiha alarabu, Waarabu wametofautiana katika neno hilo, ala lughataini, katika lugha mbili. Ihdaha, ya kwanza, antalzama tariqatan wahida, kulazimu yo halumma njia moja tu. Wala yakhtalifu lafdhuha, wala tamko lake alitofautiani, bihasabi man, kwa mujibu wa yule ambayo hiya hiyo halumma musnadatu ilaihi, imetegemezwa kwake yeye. Fatakulu, utasema halumma ya Zaidu, njoo ewe Zaidi. Halumma ya Zaidani, njoo enyi mazaidi wawili. Wa halumma ya Zaiduna, wa halumma ya Hindu, wa halumma ya Hindani, wa halumma ya Hindatu. Lenyewe linakuwa katika hali hiyo hiyo, haijalishi limetegemezwa kwa nani, kwa mwanamke au mwanaume, mmoja au wengi, yenyewe halumma halumma. Wa hiya lughatu ahlul Hijazi, wa hiya lughatu ahli Hijazi, na hiyo ndio lugha ya mijitu ya Hijazi huko. Wabiha, na kwa lugha hiyo ya watu wa Hijazi, jaa tanzilu, aya imeshuka kupitia lugha hiyo. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walqailina liikhwanihim halumma ilaina, njoeni kwetu sisi, ai itu ilaina. Umeona imeshuka Qur'ani haya. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu pia amesema katika aya nyingine, qul halumma shuhadaakum, maana yake tuleteeni wale mashahidi wenu, ai ahdhiru shuhadaakum. Wa hiya, na hiyo halumma, indahum, kwa hao watu wa Hijazi, ismu fi'lin, ni jina la kitendo, la fi'lu amri, sio fi'lu amri. Lianna, kwa sababu hiyo halumma, wa in kanat dalatan ala talabi, hata kama ikijulisha talab, lakinaha, lakini yenyewe, la takbalu ya almukhataba, haikubali yeye yamsemezwa. Wathaniya, na lugha ya pili, antalhaqaha bidhamairi albariza, kuungana hiyo halumma na dhamiri zile zinazodhihiri, bihasabi man, kwa mujibu wa yule ambaye hiya hiyo halumma musnadatun ilaihi, imeshegemezwa kwake. Fatakulu, utasema halumma wa halumma wa halummu wa halmumna, bilfakki, kwa kuifungua ile shadda yake ile, wa sukuni lami, na kuitia sekna ile lam. Wa halummi, wa hiya lughatun Bani Tamimi, na hiyo ni lugha ya Banu Tamimi. Wa hiya, na hiyo halumna, halumma inda haulai, kwa hawa Banu Tamimi, fi'lu amrin, wanaizingatia kuwa ni fi'lu amri. Lidalalatiha ala talabi, kwa kujulisha kwake talabu, wa kabuliha ya almukhataba, na kukubali kwake ye ya msemezwa. Wakad tabayyana, na imebainika shekh wangu, bimashtahattu bihi, kwa ushahidi niliyoutoa, min alayataini, wa aya mbili zilizotangulia kwa nyuma, anna halumma, ya kwamba tamko la halumma tustamalu, hutumika qasiratan, likiwa ni fi'lu lazim wa mutaaddia na mutaaddi. Qasira ni kitendo ambacho hakihitaji mafuulu, mutaaddi kitendo ambacho kinahitaji mafuulu. Tushasoma kwenye juzu ya kwanza ya nahwu huko. Wa amma hati, na ama hati, Wa ta'ala, na ta'ala, fa'addahuma jama'atun, kikundi fulani, fa'addahuma jama'atun minan nahawiyina, kikundi fulani cha watu wa nahwu wamevihesabu vitendo viwili hivyo au maneno mawili hayo, fi asma'il af'ali, ni katika majina ya vitendo. Wasawabu, na kauli sahihi, annahuma, ya kwamba maneno mawili hayo fi'la amri, ni fi'lu amri, bidalili annahuma dalani ala talabi, kwa dalili ya kwamba viwili hivyo vinajulisha talabu. Watalhaquhuma yaul mukhataba, na vinaungana na yeye yamsemezwa. Taqulu, utasema hati wataadi. Wa'lam anna akhira hati, tambua mwishoni mwa neno hati, maksurun abadan, kuna kuwa na kasra siku zote, illa idha kana li jama'ati almudhakkarina, isipokuwa itakapoungana na jamaa ya wanamume au na wao jamaa ya kiume. Fa innahu, hakika tamko hilo, yudhammu, litatiwa dhamma. Fataqulu, utasema hati ya Zaidun, njoo ewe Zaidi. Wa hati ya Hindu, njoo ewe Hindi. Wa hati ya Zaidani, njoeni enyi mazaidi wawili. Au ya Hindani. Wa hatina ya Hindatu, njoo wewe Hindi. Kullu dhalika, katika sura zote hizo, bikasiri tai, kwa kuitia kasra ile te ya hati. Wataqulu, na utasema hatu ya qaumun, njoeni nyinyi jamani, nyinyi watu, bidhammiha, kwa kuitia dhamma hiyo hatu. Qala Allahu ta'ala qul hatu burhanakum. Wa anna akhira ta'ala, na mwishoni mwa neno ta'ala, maftuhun, kuna kuwa na fatha, fi jamii ahwalihi, katika hali zake zote, min ghairi istithnai, bila ya kuvua. Taqulu, utasema ta'ala ya Zaidu, njoo ewe Zaidi. Wa ta'ala ya Hindu, njoo ewe Hindi. Wa ta'ala ya Zaidani. Wa ta'alau ya Zaiduna. Wa ta'alaina ya Hindatu. Kullu dhalika, sura zote hizo, bilfathi, utaitia fatha hiyo ta'ala. Thumma qala Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akasema, qul ta'alau atlu. Wa qala ta'ala fata'alaina umatti'kunna. Wa min thamma, na kwa sababu hiyo, lahanu, wakalitia dosari, man qala, shairi la yule ambaye aliyesema, aya jarata, ewe jirani yetu, ma ansafa dahru bainana, zama hazikufanya uadilifu kati yetu. Sawa, taali, njoo, ukasimkil humumi, ukasimkil humuma, tugawane majonzi. Taali, njoo. Sababu sasa wamemtia dosari shairi lake, kaitia kasra lam, bikasri lam, kwa kuitia kasra ile lam. Tuko sawa eh? Almuhimu tuishie hapo, wabillahi at-tawfiq.